Nao. Tunataka tuwaulize ile sare walioipata Amani Stadium walipata pateje?
Yanga oh?
Yanga ndio tuwaulize Jumatano. Na tumeshukuru Mungu tumekutana nao. Kwa sababu wao wanasema leo lazima tujivunje tusikutane nao. Leo tujajivunja, Jumatano watusubiri kwa hamu. Kuna kitu naenda kutendeka siku ya Jumatatu. Goli ulizoona tatu ndio hizi Yanga anakula tatu hizi. Goli ulizoziona hizi ndio hizo anakula tatu.
Unasema? Tuweke rudia tena unasema?
Mimi nakwambia hizi goli ulizoziona leo hizi. Kwanza Mpanzu ataondoka na goli lake. Libasse kama kawaida. Alafu kabisa cha kumalizia mimi nachokuambia ndugu yangu, Yanga Afrika katika kipindi ambacho ameingia chuo cha kike safari hii.
Katika Yanga?
Tunamgonga mechi zote. Yaani mechi hii ya Jumatano na tarehe 3.
Ah, mchungaji bwana.
Shughuli pevu. Nasema shughuli pevu. Nasema hivi shughuli ni pevu mno.
Shughuli ni pevu.
Ni pevu mno. Yaani mimi nasemeje? Yanga tulikuwa tunawatafuta washaingia kwenye ramani. Tunapiga uwanja wa 15,000, alafu tunapiga uwanja wa 10,000. Tunapiga uwanja wa 15,000 nani Amaan Complex, alafu tukitoka hapo tunaenda kupiga kwenye uwanja wa watu 10,000 Meja Isamuhyo.
Kwanza tuanzie kwenye kikosi namna ambavyo kilivyoanza. Kwanza kwa pressure ilikuwa iko vipi?
Mimi kikosi nilivyokiona, kumbe kajua mwalimu ameingia na plani. Yule kweli ile teacher yangu. Kaingia na plani kwamba plani hii nikienda nayo mpaka mwisho. Hao watacheza mpaka dakika fulani alafu wataingia wengine ili wasije wakapata injury. Na kweli amefanikiwa. Dakika fulani, dakika hilizofika kipindi cha pili amekuja kuingiza watu ambao wanakuja kuongeza kasi kwenye mpira. Akamuingiza Chama, akamuingiza Kante na akaja akamuingiza nani? Akamuingiza mwalimu. Timu ikachangamka. Na ndio maana siku ile semeje mechi iliyopita kwa sema Mpanzu kulikuwa mna haja kutoka. Sio umeelewa? Mpanzu hatakiwi kutoka kwenye mechi bila kucheza dakika 90, acheze na Aura, acheze na Libasse. Sasa leo Libasse hajacheza. Aura ndo kacheza, kaingia kucheza, si ndio hivyo? Lakini mimi nikueleze, siku ya tarehe ya Jumatano Yanga wajipange sana.
Ah, mchungaji.
Kule mbele ni moto mtupu. Kwa sababu pale sisi tunamwekea mtu kama Libasse. Alafu tunamwekea Oura, alafu vile vile unamwekea na nani? Na Chama. Alafu vile vile lazima kwa vyote vile Elie Mpanzu acheze Kibu Sawala hiyo mechi.
Wewe unakwambia mmecheza na nani?
Hii sio kucheza na nani? Plani hii uliyoiona leo ndio Yanga anaenda kucheza nayo Jumatano. Na ndio plani ambayo Yanga anaenda kufa siku ya Jumatano. Na ndio plani tarehe 3 anaenda kufa. Kwa kuanzia tunaanza na Jumatano. Ile shangwe tunaondoka nalo alafu tunaenda nalo Meja Isamuhyo. Simba mpaka anazoa dakika za mwisho hapo. Goli lilofungwa na Maema kaka, goli la Ulaya.
Ah, mchungaji.
Kaka Ulaya ile goli. Goli lilofunga Maema lile ni Ulaya. Kwa sababu ile mpira ulipelekwa kule, kipa kaachwa ameinama hivi. Magoli kama ni adimu sana kufunga yale rafiki yangu. Nahisi ndio itakuwa goli bora kwenye mashindano haya.
Goli la Ulaya lile.
Ile goli la Ulaya. Na nahisi ndio itakuwa goli bora kwenye mashindano haya hapa. Hii ndio Simba Sports Club nilikuwa nakwambia.
Kwa kiatu cha mfungaji bora kinatoka Simba safari hii.
Yaani wachezaji sasa hivi wanaonekana wamezoeana. Walioko benchi moto, wanaoingia moto. Hiyo ndio kasi ya Simba sasa hivi.
Maneno sija kama imeishia hapa leo.
Mimi nakwambia hivi kaka, Jumatano mbali, tunashinda siku moja tu Jumanne, Jumatano tunaenda kwenye dimba hapo. Na mimi kesho naondoka mapema asubuhi. Mapema naanzia maombi kuanzia kwenye boti mpaka naingia Zanzibar.
Ulikuwa hujafanya ndo nataka kwanza hivi.
Sikujua kwamba tutaingia finali. Simeelewa? Sasa tumeingia finali, maombi yanaanzia kwenye boti. Shughuli wanao Yanga Afrika.
Timu yako ulikuwa iamini au kitu gani?
Nasema hivi, Yanga walinusurika safari ile. Safari biashara imeisha. Wao tegemea tarehe 3, sisi tunawahi kabla tarehe 3.
Utofauti wake nini ambao unaona kwamba safari hii Yanga anaweza kafa?
Nini mchezo tunaoonyesha Zanzibar, dabi iliyopita ambayo ilihamisha Zanzibar, tunaenda kuonyesha zaidi ya kile tulichokiona. Yanga walitoka kwenye tundu la sindano ujue. Mechi iliyoisha. Goli likafungwa likakataliwa. Sasa tunaenda kuonyesha zaidi ya ile.
Okay, Yanga umewaona namna walivyocheza na Azam?
Sio hata Maema anaweza kaanza hiyo mechi ya Zanzibar.
Anaweza kaanza.
Atufungulie goli la mbaya.
Umeona kocha wa Yanga wote makocha walikuwa uwanjani wote.
Hata Simba walikuwepo jana. Ndio nakueleza hivi, Simba hii moto kaka. Na hatujana na leo hatujamaliza na hizo zote. Wachezaji wote hatujamaliza. Libasse hajacheza. Hiyo kama reserve. Hii Simba kaka moto.
Nataka kusema kwamba Simba sasa hivi ni tishio.
Simba sasa hivi wewe umeona dakika za mwisho. Kila mtu kachoka, pasi zinapigwa zinapigwa kule. Mimi mwalimu shaambiwa Simba hivi, asiwe anamtoa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu akicheza pale pamoja na Aura. Alafu hapa chini kwa Chama, timu inakuwa ya moto sana. Bado hujanielewa. Ila yeye ana tabia baadaye kumtoa au mtoe mwalimu, alafu baadaye Mpanzu ndo aingie. Mpanzu acheze dakika 90, alafu Aura aingie kwenye mchezo. Chama unamwacha juu, alafu unamkaribase. Yanga anaweza akafa hata 5. Mimi nakueleza.
Ah, mchungaji bwana.
Kasi. Hao wamezidiwa na kasi ya kipindi cha pili. Kasi kubwa kaka.
Kila mtu anakuja na plani.
Bado hujanielewa. Namalizia hii nakwambia. Nasema hivi, Mpanzu anambia acheze dakika 90, alafu Chama anatokea juu, pembeni anatokea Aura, alafu kuna anatokea Mpanzu, alafu hapa chini Chama anakuja kumalizia.
Lakini
Bado hujanielewa kaka. Hiyo Simba ni kwa moto. Hiyo Simba haijawahi kucheza hivyo.
Sio mara ya kwanza lakini mnaongea hivyo.
Nasema Simba haijawahi kucheza hivyo kwamba Mpanzu kacheza dakika 90, Chama kacheza namba 10, alafu ukampeleka nani Oura pembeni, umpeleke winga moja unaiua, alafu huyu Maema anacheza, alafu huku anatokea Libasse. Hakuna beki anaweza kazuia kasi hiyo, mnakwambia, kwa sababu Libasse anatokea huku, huku anatoka Oura. Hapo kuna Chama, huku kuna Mpanzu. Wewe unatoka vipi?
Hatujamwona
Ni moto mkubwa, hoja nielewa. Yaani huo moto unakwambia mimi ni moto mkubwa mno. Narudia mara ya mwisho. Yaani mwalimu asimtoe nani? Mpanzu aanze mwanzo mwisho. Si unaelewa? Alafu huku atoke Oura, huku atoke Libasse. Si unaona? Alafu Chama anatoka namba 10. Alafu kuna nani moja hapa chini unaiua, anacheza nani? Wale funga goli la video leo. Magoli ya Ulaya.
Kwani tutarajie kuona
Maema sasa hivi mkataba lazima aongezewe kwa magoli anayofunga. Lazima.
leo hii leo tu.
Magoli kama yale, Sababu Yanga naye atafunga goli kama lile. Yule mtoto yule ni mzoefu mpaka national team Bafana Bafana anachezaga. Sio unaona mpaka hapo. Magoli yale ni ambari anaagiziaga, anachungulia. Na ndio maana mwalimu yule tulikuwa tumuelewi. Sasa hivi tunaweza kumuelewa kwa nini anacheza Maema.
Walikuwa wanambeza mwalimu, kwa hiyo wanasema
Sasa sikuwa nasema Maema kae benchi, lakini Maema tumeona umuhimu wake ndani ya Simba. Kwa hiyo mkataba aongezwe. Ndio nakwambia hivi, Simba hii ikichezeshwa hao watu nakwambia mimi, hakuna beki anaweza kavumilia. Nimekurudia mara tatu, sirudii tena. Wewe hujanielewa ninachokwambia. Mpanzu pale juu, Chama unaweka juu, Mpanzu, Chama, Libasse, Oura. Alafu hapa chini unaua nani moja, anacheza huyu bwana kwa.
sasa mbali yule mchungaji.
Yanga anaweza kafa hata 4. Mimi nakwambia. Kwa kasi hiyo hata 4 anakufa. Kwa kasi hiyo hata 4 anakufa.
Maneno anatunzwa mchungaji. Hatujamwona Kasari. Hatujamwona Kasari leo.
Wewe hujanielewa. Kipa wote anayecheza pale kwa vizuri ni kasi ya vile wale wachezaji. Yaani Simba kinachotokea wale wachezaji wana kasi. Ile kasi ndio inasababisha mtu hao wamechanganyika kwa sababu ile kasi. Usije ukalaumu ukamtoa mnani, usije ukachanganya ukamtoa Kimsawala. Kimsawala mwacha dakika 90, maana na mikimbio yake yule. Leo sasa basi hajacheza.
Kasari Baka umemwelewa nini? Steve Barker leo umemwelewa?
Nimemwelewa vizuri sana. Kipindi cha kwanza leo achezesha na kipindi cha pili wachezaji ambao wanataka wachezeshe. Ndio timu itakuwa cheze vile ili watu wasipate injury. Baada ya dakika ngapi usimuona akamwingiza Chama, akamuingiza na nani? Oura, alafu akamuingiza na nani? Lakini akamwacha nani? Akamwacha nani? Akamwacha Mpanzu. Sasa siku zote Mpanzu anamtoaga. Simuona? Kwa hiyo pale mbele panakuwa pako zigzaga. Beki yote hawezi kuvumilia. Siku ile Shabalala alitembea mikono ujue. Kwa nani? Kwa Libasse.
Shabalala
Yule alitembea mikono siku ile kwa Libasse. Sasa unamuongezea na nani ujue? Umeongezea na Mpanzu ambao anaanza wote. Alafu huko anatokea nani? Oura anatokea pembeni. Alafu hapa katikati unamweka Chama pamoja na huyo mtoto kutoka Bafana Bafana ambao kupiga goli la pembeni kule. Hiyo ndio Simba nayokuambia mimi. Watasumbuka sana kwa Simba hii.
mnaenda kufuta uteja sasa.
Kama Simba siku Yanga siku ile alinusurika, goli moja likakataliwa, kesho kutwa anaweza kafa hata 4. Mimi nakwambia, na hata 4 anaweza. Wewe hii kasi umeiona lakini.
Kumbuka Pacome safari hii yupo.
Alafu kumbuka sasa hivi Jobu hayupo.
Pacome yupo.
Jobu ndio kwa msaada akicheza na nani ujue? Jobu kwa msaada akicheza na nani ujue? Akicheza na Koplo. Sasa Jobu hayupo.
Kwani nani yupo?
Pacome hamna kitu, Pacome kwa zamani. Mimi mtu kumuogopa yule haya.
Umeogopa Pacome kweli?
Haya mimi ndo namuogopa sasa hivi.
Pacome umeogopa?
Haya, mipango ya Yanga Afrika ni haya. Haya akiwepo. Ndio kusema timu sumbua, lakini yule wa kawaida ukimshamkaba mara mbili akimbii tena. Yule sasa kwa mzee. Yule acheze peke yake. Ukimweka na watu acheze mpira. Simba hii kaka hatari. Mimi ndo nakwambia hivi, Simba anacheza anachukua makombe yote. Yote anabeba.
Mchungaji mapema hivi bwana.
FA anabeba, ila Jumatano anabeba, ila Jumatano ile. Simba anabeba, la tarehe 3 Yanga anakufa, FA Yanga anafungwa. Kama unabisha weka nyumba, mimi naweka nyumba.
Na mimi naweka nukta hapo.
Mimi nakwambia, zote hizo anakufa. Asante sana.
Mimi natunza maneno haya.
Yatunze na weka Mansadi, Jumatano sio mbali. Mungu awabariki sana.